Yes, hujambo msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, ikiwa leo ni tarehe nyingine 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2023. Ni siku nyingine tena ya kumpendeza Mungu machoni pake, na kama hivi inavyoonekana siku hii ya leo. Tunayo machache ya kuzungumza siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na baadhi ya vikundi mbalimbali ambavyo vinafanya maadhimisho ya sherehe au ya sikukuu mbalimbali zinazotokana na siku husika kulingana na makundi yenyewe jinsi yalivyofanya. Na siku hii ya leo tunavyozungumza mahali hapa, basi tuko na Upendo Group. Ni kikundi ambacho huwa kinafanya shughuli zake mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia siku hii ya leo wanaendelea kutunza sehemu ya kuenzi kikundi chao, na leo watakwenda magofu ya kale kule Kunduchi Beach, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kwenda kufanya hatua mbalimbali katika maendeleo ya kimaisha kama hivi ninavyozungumza. Mtangazaji wako ni Severin Valentini, lakini pia tuko katika kitengo cha media kama hivi inavyoonekana. Na safari yetu inaanza kuelekea kule magofu ya kale kwa ajili ya kwenda kufanya vile ambavyo vinatufuata kwa siku ya leo. Fuatana nami mtangazaji wako Severin Valentini na tuweze kuona kipi kinachoendelea zaidi.
Kwa jina naitwa Jasmine Mushi, ni mhifadhi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kituo cha magofu ya kale Kunduchi. Kituo hiki cha magofu ya kale Kunduchi ni kituo kinachosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa sheria na kanuni za uhifadhi. Na magofu ya kale Kunduchi ni magofu ya kihistoria, ni magofu ambayo yalianza tangu karne ya 15, kipindi cha wafanyabiashara wa zamani kutoka nchi za Iraki, Iran, Oman, Yemen na Pakistani. Wakati huo walikuwa wanafanya biashara ile kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, hakuwepo na pesa kwa ajili ya kununua. Kwa hiyo walikuwa wanatupa vitu kama shanga, vyombo vya ndani, mapazia, na wanachukua pembe za ndovu, wanachukua chumvi na vitu vingine. Magofu haya ya kale Kunduchi ni magofu muhimu sana sana, kwa sababu yanatumika kwa ajili ya kujifunzia hususani wanafunzi kuanzia shule za misingi mpaka vyuo vikuu. Wanakuja kwa ajili ya practicals na kujifunza somo la historia kwa matendo, kuona vile ambavyo wanafundishwa darasani, kuja kuona hali halisi iko vipi. Lakini kuna kazi tunazofanya hapa magofu ya kale Kunduchi, tunatoa huduma ya kutoa historia, utalii wa kihistoria ya malikale. Lakini sambamba na hayo historia ya malikale, tunaenda zaidi kupanua wigo wa kazi, tunatoa pia huduma ya utalii, utalii wa picha. Wanakuja wasanii mbalimbali kupiga picha hapa, kuja kuimbia nyimbo zao hapa wasanii mbalimbali. Lakini pia tumepanua wigo, sasa hivi tunatoa huduma za camping, kulala kwenye mahema kwa bei nafuu kabisa. Tunakaribisha Watanzania wote walioko karibu na mbali na maeneo haya kuja kukempu Kunduchi. Kunduchi ni sehemu salama, ni sehemu yenye ulinzi wa kutosha masaa 24. Tuna askari wetu mahiri ambao wako kazini masaa 24. Mahema yetu ni ya kisasa kwa ajili ya wageni wetu wa ndani na wa nje. Hapa wanaingia watoto wa rika zote, vijana, watu wazima, mtu mmoja mmoja na hata vikundi mbalimbali vya watu. Pia humu ndani tuna wanyama wadogo wadogo kama ngedere. Wageni wanapenda sana kuja kuona ngedere, ni rafiki wa mwanadamu, wanacheza na binadamu na kadhalika. Lakini pia tuna ndege wa kuvutia, ndege spishi aina mbalimbali. Tunakaribisha wageni kuja kuona magofu yetu ya kale Kunduchi, kupata historia, kuona vitu tulivyonavyo humu. Na tunasema kwamba ukifika kwenye eneo ambalo lina uasilia wake, pia ni tiba kwa magonjwa mbalimbali. Unapata utulivu na kuona hali ya halisi ya mazingira ya asili yalivyo ambayo hayajaharibiwa na binadamu. Tunachofanya sisi ni kuhifadhi, na sisi tuna kauli mbiu yetu sisi ya taasisi au wizara ni kwamba tumerithishwa tuwarithishe. Hizi mali asili tulizikuta zilitunzwa na kuhifadhiwa na wazee wetu, basi na sisi tunabudi kila mmoja kuhifadhi na kutunza kwa ajili ya kizazi kinachokuja, vitukuu vilembwe vilembwekizi, kwa sababu tukiacha zikiharibika vizazi vinavyokuja hawezi kujua kwamba hapa kulikuwa na nini. Hapa kuna magofu ya karne ya 15 mpaka leo yapo na uhalisia wake. Ni kwa sababu yanahifadhiwa. Tunalinda yasiharibiwe na kuyatunza. Jukumu la kulinda na kutunza mali asili ni la kila mwananchi, ni la kila mmoja. Sisi watu wa TAWA au wa taasisi ni wasimamizi tu kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi ana jukumu ya kulilinda kwa ajili ya manufaa Na pia kuongeza kipato la taifa. Tunapokea viingilio hapa japo ni vidogo, lakini angalau hali inazidi kuwa nzuri, wageni wanazidi kumiminika kwa wingi wa ndani na nje. Na tuna encourage sana, tunasisitiza wageni wazawa kuja kutembelea magofu haya, kwa sababu wa kutoka nje wanatoka mbali, wanalipa hela nyingi, wanakuja kuona rasilimali tulizonazo hapa. Lakini sambamba na magofu haya tuna pori letu la akiba la Mabwepande liko hapo kuingilia Bunju B. Ni pori lenye wanyama wadogo wadogo, kuna campsite na mambo mengine kama hayo. Ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo wageni wetu wote karibuni, sisi tunawapenda, tutawahudumia. Na uzuri mmoja, eneo hili sasa linalindwa na Jeshi la Uhifadhi ambalo linaundwa na taasisi nne: TAWA, TFS, Ngorongoro na TANAPA. Nipende kuwakaribisha Watanzania wote bila kujali rika, bila kujali itikadi wala dini, kutembelea magofu ya kale Kunduchi, kuja kujionea yaliyokuwa yanafanyika kipindi hicho. Ni sehemu salama, ni sehemu ambayo ukifika huta regret kwa nini umekuja Kunduchi. Karibuni sana Kunduchi, tunawapenda, tunawathamini.
Haya,
Asante sana.
na hawa waliozikwa hapa ndo hao masultani, na ndo ambao ndani walikuwa nazikwa na mabinti hao Mwali Kigori.
Mabinti zao.
Ukiangalia hilo kaburi kwa hapo ndani tunaona lina sehemu mbili, sehemu ya sultani na sehemu ya binti. Nadhani ningesogea muone, maana isije ikawa na
Haya, tukaone makaburi mawili, Kigoli na Sultani.
unaona hapo ndani na sehemu mbili.
Haya, msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, lakini pia tulisikia ilivyokuwa inaelezewa na kuambiwa kwamba ikiwa kuna kuonyesha ufalme kwamba kuna binti wa sultani alikuwa azikwe hai ili iweze kuonyesha kwamba ni jinsi gani anaendelea kumuenzi ile sultani. Lakini je, maswali yanaibuka ni kwamba ilikuwa ni ukatili na unyanyasaji au ilikuwa ni hiari? Labda tuende kupata majibu kamili kwa yule binti ambaye anakubali kuzikwa akiwa hai. Karibu uweze kutuelezea kama ilikuwa ni kuridhia kwake ama ilikuwa ni kulazimishwa
Asante sana ndugu mtangazaji. Ilikuwa ni mila na desturi kwamba akifariki sultani anazikwa na binti Kigoli akiwa hai. Walikuwa wanaamini kwamba sultani yule akifa hapotei, kuna maisha mengine ambayo anaenda kuyaishi. Kwa hiyo yule binti ambaye alikuwa anazikwa naye, walikuwa wanaamini kwamba anaendelea kumhudumia sultani huko ambako anakwenda. Na hii haikuanzia tu hapo. Hata ukiangalia kwenye baadhi ya makabila hapa Tanzania, zamani machifu walikuwa akifariki, walikuwa wanazikwa na maaskari shupavu kwenye ile jeshi lake. Anawekewa kigoda askari mmoja huku na askari mwingine huku, wanakaa na mikuki, wakati mwili wa chifu au wa sultani huko kaburini, wanafukiwa pamoja wakiwa hai, wakiamini kwamba anaenda kumlinda sultani kule anakokwenda, kwamba kuna maisha mengine baada ya kifo. Lakini yule binti ambaye anazikwa na sultani alikuwa alazimishwi, alikuwa anaridhia, kwa sababu ule ukoo ambao unamtoa binti au ile familia ilikuwa inajisikia umashuhuri kwamba binti yao amezikwa na nani, na chifu au na sultani, kwamba pia na wenyewe moja kwa moja ule ukoo umeingia kwenye ukoo wa kisultani.
na sultani.
Kwa hiyo alikuwa alazimishwa, alikuwa anaridhia. Ni kitu kilikuwa cha kawaida kwa wakati huo, na wakati huo haukuwa ni ukatili, ilikuwa ni mila na desturi za namna hiyo.
Asante kwa ufafanuzi ulio mzuri. Lakini swali moja la mwisho kutokana na hilo, labda katika wale mabinti wa yule sultani, endapo kama labda kulingana kwa sababu tumeambiwa kwamba ni binti ambaye bado ni msafi wa mwili, si ndio? Na labda jambo jingine linalokuja pale, je, ni kwamba kulikuwa kuna anachaguliwa labda binti wangapi kwake au ni yeyote yule ambaye yuko tayari?
Ninachotaka kusema, ukiangalia tabia na desturi za Kiafrika, chifu au sultani alikuwa akijisikia kumpenda binti fulani wa ukoo fulani. Kuna wazee wanaenda wanasema binti anatakiwa kuwa mke wa sultani au wa chifu.
Wa sultani au wa chief.
Ni mfumo huo huo ulikuwa unatumika. Lakini familia ile yenye binti ilikuwa haikatai, walikuwa na wenyewe wanafurahi kwamba binti yao amechaguliwa kwenda kwenye ukoo wa kisultani.
Haya ndiyo maandishi yanayopatikana kwenye makaburi haya, na kwa Afrika Mashariki ni Kunduchi tu ndo haya maandishi yapo bado kwenye makaburi. Hawa wafanyabiashara wa Kiarabu ambao walikuja katika ukanda huu wa pwani. Huyu alikuwa ni mtoto wa sultani Mwinyi Mwenye Heri, lakini walikuwa wanaenda kwa kurisishana mali na uongozi, ila hakurisishwa mali wala uongozi, kwa maana hakuwa vizuri. Kwa Kwa hiyo alirithishwa mjukuu huyu hapa. Huyu ni mjukuu wa yule kule, kwa maana huyu anamuita yule kule babu. Hii ilikuwa ni karne ya 18 sasa.
Okay.
Na kwa vile alirithishwa mali na uongozi, kwa hiyo naye alivyofikwa na umauti, naye alizikwa na binti Mwari Kigoli. Kwa hiyo naye ukiliangalia hapo ndani lina sehemu mbili. Sehemu ya sultani utaona lina ngazi ngazi kama inavyoonekana kaburi kwa nje, lakini sehemu pia ya huyo binti Mwari Kigoli ni ile sehemu nyingine upande mwingine.
Tani walikuwa wanajengewa vizuri kulingana na umashuhuri wa mtu, umashuhuri kwenye aidha uongozi ama kwenye biashara, yani utajiri. Ukiangalia Mtumaini Mwinyiheri alikuwa ni sultani, kwa hiyo alikuwa ni kiongozi mashuhuri sana. Ndio maana amemwekea huu mnara, na huu mnara ulikuwa umewekea hizo sahani. Hizo sahani ni sahani zilikuwa zinatumika kuwekea watu ambao ni mashuhuri sana, viongozi mashuhuri au wafanyabiashara mashuhuri, na ni very expensive, yani ni za ghali mno. Na hizi sahani ukiziangalia zinafanana ni sahani za Kichina. Kwa hiyo pia hiyo ni dalili kwamba pia biashara haikukomea huko tu, ilifanyika mpaka China, kwa sababu hizi sahani zilipatikanaje? Ina maana Wachina hao walikuwa wanafanya biashara na hawa wafanya biashara waliokuja, lakini kwa bahati mbaya hizi sahani wenyeji walishazibaiba, wanaamini wakienda kuweka kwenye sehemu za biashara na wenyewe watafanikiwa kama huyu sultani alivyofanikiwa. Lakini kuna hii Arabic inspiration, haya maneno ya Kiarabu hayo yalikuwa ni maneno ya utambulisho wa kwamba huyu ni nani, alikuwa nani, alitokea wapi, alikuwa anafanya nini. Bahati mbaya mimi Kiarabu sikifahamu, lakini tuna mtumishi hapa mmoja ambaye anakifahamu. Kwa hiyo tunafanya mchakato wa ku-translate kwenda kwenye lugha ya Kiswahili, tubandike ili mtu akija akiona Kiarabu hiki aweze kusoma vizuri.
Ya Kiswahili aweze kusoma.
Na kama alivyoelezea, ukiangalia hili kaburi ni la mke wake sultani, mke wake halali alikuwa amemwamba, alikuwa anatambulikana.
Asante sana.
Lakini ndani kule sasa ndio utakuta kuna sehemu ya sultani na sehemu ya huyo Kigoli alikozikwa akiwa hai. Karibuni sana.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tutakwenda kupata mapumziko mafupi na kisha baadaye tutarudi tena mahali hapa kupata historia kamili zaidi, lakini pia kuendelea kuzungumza na hawa wanakikundi ambao leo hii wamefika mahali hapa na kuendelea kujifunza ni kitu gani ambacho wamejifunza siku hii ya leo.
Wa kiume kwenye ukoo huo wa Albalawi. Na huyo kidogo alikuwa tofauti na wengine, wengine walikuwa ni Waswahili, lakini huyu alikuwa ni pure Mwarabu. Na aliitwa Mahal Mahtal.
Maalimata.
Mahal Mahtal.
Maalimata.
Na kaburi ukiliangalia lilivyotengenezwa ni kama nendana huduma aliyokuwa anaitoa katika huo ukoo. Kwa hiyo karibuni sana.
Aha. Asante. Piga picha vizuri hiyo.